Ule mstari wa 19 na kuendelea. Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19 mpaka mstari wa 31. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu akayainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achome ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kuwa wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu na sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili watokao kwenu wasivuke kuja kwetu." Akasema, "Basi Baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso." Ibrahimu akasema, "Wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao." Akasema, "La, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu." Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Tuombe. Watu wa Mungu kuwepo siku ya leo. Wakati nasoma kitabu hiki cha Luka, nilikuwa natafakari sana maisha ya huyu tajiri na huyu maskini Lazaro. Nikasoma, nikarudia, nikasoma, nikatafakari, nikaona kichwa cha habari la somo la leo ni kipe, baada ya kufa unaenda wapi? Baada ya kufa unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufa unaenda wapi? Kumbuka maisha, kumbuka maisha unayoishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukingali bado uko hai, maisha hayo unayoyaishi ukingali hai ndiyo yatakayokupeleka mahali ambapo utakwenda kuishi. Yaani jinsi unavyoishi ukiwa hapa duniani, ukiwa kanisani, ukiwa nje ya kanisa, jinsi maisha yako unayoishi baada ya kumaliza maisha hayo ndiyo yatakufanya uende mahali pazuri au mahali pabaya, kulingana na jinsi unavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa wengine katika maisha yao wanaishi bila kujua kwamba Mungu yupo na anaweza kuwasaidia. Bwana Yesu.
Sana. Wanakuja kutambua kwamba Mungu yupo wanapopatwa na matatizo, baadhi yao inayowapelekea kuwahi au kuchelewa. Bwana Yesu atusaidie. Tumesoma habari za watu wawili, habari ya tajiri na habari ya Lazaro. Huyu tajiri jina lake halikutajwa, lakini Lazaro jina lake limetajwa. Waliishi tajiri, Bwana Yesu asifiwe. Tajiri alikuwa anaishi na Lazaro, lakini Lazaro alikuwa ni maskini. Lazaro alikuwa kula kwake ni kwa shida, kupata chakula ni kwa shida, kulala ni kwa shida. Maisha yake Lazaro yalikuwa ni ya shida, na Biblia imesema chakula cha Lazaro alikuwa akijishibisha kwa makombo. Na huyu Lazaro pamoja na kuishi maisha ya shida, alikuwa na vidonda mwilini wake. Biblia imenyamaza, ikusema kwamba Lazaro ipo siku alipelekwa kwa daktari kwenda kusaidiwa labda kuosha vidonda vyake. Kinyume cha pale, huyu tajiri alikuwa na mbwa wengi pale nyumbani kwake, na hawa mbwa ndio waliokuwa wakilamba vidonda vya yule Lazaro. Kwa hiyo aliishi kwa shida. Kuna watu wengi katika ulimwengu huu wanaishi kwa shida kama hizo. Utawakuta wamechoka, sabuni ya kufulia hawana, nguo ya kuvaa hana, chakula anakula kwa shida. Saa nyingine anasubutu kwenda masokoni kuingia ndani ya mapipa, akipata kamkate anachukua anakula, siku imeisha. Lakini matajiri wanavyo vyakula vya kutosha, wanaishi maisha wanayoyapenda, wanaishi maisha ya anasa. Kwa ulimwengu unapotazama hapa, napenda nisikie mpendwa, kwa maisha unayoyatazama hapa kwa mwili, ukiangalia watu wanavyokula kwa anasa, ukaangalia watu wanavyoshiba, labda hawana habari na wengine wanaopata shida, sio maisha ya kufurahia, hayo ni maisha ya kujutia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana kuna matajiri wanaomjua Mungu na matajiri wasiomjua Mungu. Kuna maskini wanaomjua Mungu na maskini wasiomjua Mungu. Huyu Lazaro aliishi maisha ya namna hiyo. Lazaro katika maisha ya taabu, ya kukosa chakula, ya kuishi akitegemea makombo, hakuna siku yoyote ile ambayo Lazaro alipata kuiba chakula. Bwana Yesu atusaidie. Huyu tajiri alikuwa akimnyanyasa sana Lazaro, akimpa makombo, mbwa wake wanalamba vidonda vya Lazaro. Saa nyingine mimi kwa mafikiri na maono yangu nilisema kwamba inawezekana wale mbwa waliruhusiwa makusudi kulamba vidonda vya Lazaro, kwa sababu kama Lazaro angetupiwa makombo, wale mbwa wangemshambulia na kula yale makombo ili Lazaro asipate chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana katika maisha ya watu wanaomtegemea Mungu, maskini ambao wanamtegemea Mungu, wanapoishi katika maisha yao, wanapoishi katika tabu zao, hawana tatizo la huyu Lazaro, hawana tatizo la kumwangalia yule tajiri, ila ninachokikumbuka, Bwana Yesu asifiwe sana, ijapokuwa watakuwa na shida, ijapokuwa watakosa chakula, ijapokuwa wataona ni maskini, lakini huwa wanajipa matumaini, wanasema ipo siku. Haleluya. Basi tajiri akawa anaona Lazaro ni kama kero kwake. Biblia imeniambia siku moja Mungu akamuita Lazaro, akasema, Biblia imesema Lazaro akafa, sema akafa, Lazaro akafa kama wewe utakavyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inielezi Lazaro alikuwa na mengi duniani. Biblia inanieleza kwamba Lazaro alikuwa maskini. Biblia inielezi Lazaro alikuwa na ghorofa. Biblia inielezi Lazaro alikuwa na nyumba nzuri. Biblia ielezi Lazaro alikuwa na utajiri mwingi. Bwana Yesu apewe sifa. Inachosemekana Lazaro aliishi maisha ya maskini, lakini anamtegemea huyo Mungu ambaye sisi tunamtegemea. Biblia inaniambia siku moja Lazaro akafa, akachukua.
Nakuomba baba yangu Ibrahimu, umtume Lazaro achome ncha ya kidole chake aje auburudishe ulimi wangu, maana ninateseka katika moto. Haleluya! Ndivyo utakavyoumizwa. Haleluya! Wakati unaumizwa unaona, kumbuka Lazaro alipata mabaya na wewe ulipata mazuri. Sasa yuko anafarijiwa, anafarijiwa. Haleluya! Alafu akamkumbusha neno moja, sema neno moja, sema neno moja. Watu waliookoka huwa wanaenda sehemu nzuri, sema wanaenda sehemu nzuri, na wale ambao hawajaokoka wanaenda sehemu mbaya, sema sehemu mbaya. Haleluya! Akamwambia hivi, akasema katikati yetu na nyinyi kuna shimo. Haleluya, kuna shimo. Sisi haturuhusiwi huku kuja kwenu, na nyinyi huko hamruhusiwi kuja huko. Haleluya! Huyo tajiri akamaliza kazi, akahuzunika, maana hakuruhusiwa kuburudishwa ulimi wake, alikuwa anateseka katika moto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wewe msomaji, nisomee mstari wa 25 na 26. Na unaweza ukayapata mazuri mengi, ukafaidi mazuri mengi, lakini kuna nafasi tena nyingine ya pili iko nyuma ya pazia, ambaye ukikata roho unapokwenda kule utakwenda kukaa jinsi ulivyokuwa unaishi hapa hapa duniani. Anasema Lazaro alipata mabaya mengi, lakini kumbuka yuko hapa anafarijiwa. Lakini pamoja na hayo, katikati yetu na nyinyi kumewekwa shimo. Sisi haturuhusiwi kwenda huko na nyinyi hamruhusiwi kuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Mstari nafikiri wa 27, huyo tajiri anamuomba Ibrahimu tena, anasema Ibrahimu, nakuomba sasa umtume huyo Lazaro aende huko duniani, kwa sababu kuna ndugu yangu. Hebu nisomee nafikiri.
Nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Amen. Ndugu zangu watano watume, siku hiyo wewe unaye mwabudu Bwana unaimba lakini hujakaa sawa, unatembea kanisani hujakaa sawa. Siku ya Ijumaa niliwaambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao siku ya Ijumaa, namshukuru Mungu, wangapi mkono siku ya Ijumaa? Nyosha mkono uliokuwepo siku ya Ijumaa. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Haleluya. Siku ya Ijumaa, wangapi walikuwepo? Nyosha mkono wenu. Nyosha mikono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1 na 2. Ukiokoka unatakiwa mambo yote yaokoke, mali zako ziokoke, watoto wako waokoke, mifugo yako iokoke, nyumba zako ziokoke, mali zako zote ziokoke. Sema amen. Haleluya. Ashukuriwe Jehova. Siku ile ibada ya Ijumaa nilipokea miungu, nilipokea watu walikuwa wameficha vitu, nilikuwa nasema wewe umeficha nini? Haleluya, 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 haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Kuna mtu mmoja hapa, sijui kama ameleta, nani aliniambia ataniletea ule. Mtu mwingine alikuwa anahifadhi kitoto kibuyu, anasema ni mtoto, walimdanganya hivyo na watu, anakivalisha nguo, anakipaka mafuta. Kuna kipindi fulani niliwahi kuambia kwamba nilikwenda kule, mama mmoja na yeye alikuwa anaishi na kibuyu. Usijione kwamba wewe umeokoka. Nini maana ya kuokoka? Ni kuyaacha mabaya yako yote, ni kuacha mali za shetani ukajisalimisha kwa mali za Bwana. Kuna watu wanasema wameokoka, lakini hawaachi kwenda kwa waganga. Kuna watu wanasema wameokoka, lakini bado wanakula ugoro. Kuna watu wanasema wameokoka, lakini bado ni wazinifu. Kuna watu wanasema wameokoka, lakini wao ni waasherati. Kuna watu wanasema wameokoka, lakini bado wanaloga. Nilikwambia jisalimisha. Haleluya!
Hebu nisome mstari wa 29. Hapa tunaonekana kama tunacheza, lakini tunawaambia. Hapa tunaonekana kama tunaimba, lakini tunawaambia, sikia habari ya kutoka kwa Mungu yuko paradiso. Anasema wawasikie Musa na manabii, hata wasipowasikia wao, akifufuka mtu kutoka kwa wafu akawaendea, hawataamini. Kama wameshindwa kumwamini mchungaji Ruta, wameshindwa kuamini maaskofu, wameshindwa kuamini wahubiri, hata mtu akifufuka kwa wafu hawataamini. Ni wakati wako kuamini. Ungali unasikia, ungali unaishi, ni wakati wako wa kubadilika. Change your formation. Ni wakati wako. Na mambo haya, uzuri wa mambo haya hayana cha kusema wewe una cheo, wewe ulikuwa na duka zuri, wewe una sura nzuri, wewe umesoma, wewe si unafika wapi? Haleluya! Ni juzi nimeona mtu mmoja, maana matendo ya jehanamu ni mabaya. Nimemwona mtu mmoja alikuwa na askari mwenzake kwenye lindo, akamgeukia, akamchapa risasi, akamuua. Wote mnaangalia vyombo vya habari, wote mnasikiliza redio, wote mnaangalia matukio, wote mnaangalia kwenye WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Akamgeukia akamuua. Lakini angalia, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu maisha yake hakumpa Yesu. Mtu aliye na Yesu atakumbushwa. Mtu aliye na Yesu atakutaka kutenda jambo baya, Yesu atakukumbusha. Mtu aliye na Yesu anajua kesho afanye nini. Mtu aliye na Yesu anajua aishi nini. Mtu aliye na Yesu anajua amfanyie mume wake nini. Mtu aliye na Yesu anajua amfanyie mke wake nini. Mtu aliye na Yesu anajua siku ya ibada ni siku gani, huku akiangalia mali zake. Haleluya! Nikasoma katika kitabu cha Mathayo, Bwana akanikumbusha akasema, itanifaidi nini nikiupata ulimwengu wote nikamkosa Yesu? Haleluya! Ni heri niingie mbinguni nikiwa na jicho moja, ni heri niingie mbinguni nikiwa na kibutu, ni heri niingie mbinguni nikiwa na mguu mmoja, ni heri niingie mbinguni nikiwa na mkono mmoja kuliko kwenda jehanamu na mavazi 30, kuliko kwenda jehanamu na vitu vingi sana nikamkosa Mungu. Haleluya! Oh, haleluya! Nikamwona Yesu, nikamwona Mungu ni wa thamani, nikamwona Mungu anavyotupenda watu waliookoka. Kuna mambo mengine Mungu anayaruhusu kwa sababu ya ujinga wa watu. Kwa mfano, wewe uko kanisani, usisubiri mpaka akupange zamu au usisubiri mpaka zamu yako. Iko siku wewe mwenyewe unaamka asubuhi unasema, mimi ninakwenda kufagia kanisa leo, ni siku ya kufagia kanisa. Unachukua mwenyewe bidhaa za kupangwa, unafagia kanisa, unasema siku ya leo mimi na mimi nenda nijitoe, naenda kanisani kumwomba Bwana. Unakuja kanisani unamwomba Mungu wako, ukimaliza unasema asante Yesu, unarudi nyumbani. Maisha yako yatakuwa marefu kwa sababu unajishughulisha na mambo ya Mungu. Sema amen. Bwana Yesu atusaidie. Huyu alikuwa ni mitunga, alikuwa amefichwa tu, wala hajaenda huko. Wasikilizeni watumishi wa Mungu, wanayo maneno ya kuambia. Usishupaze shingo yako. Wasikilizeni wahubiri na watumishi wa Mungu, wasikilizeni maneno wanayowaambia, wala usipuuze. Hakuna atakayekuokoa, maana Biblia inasema uovu hautamuokoa mtu aliyemzoea. Ni heri kubadilika, ni heri kurudi baada ya kufa. Haleluya! Baada ya kufa ni hukumu, na baada ya hukumu unakwenda sehemu ulikuwa ukitumikia wakati ungali unaishi. Leo watu wengi wa Mungu hawataki kufanya kazi ya Mungu. Wanawake walio wengi wamebaki kuchota na kushangaa, hawataki kutoa hata ingalau siku moja. Ukaenda kanisani ukamwabudu Mungu, ukamwita Mungu, ukasema Mungu, ninakuomba unisaidie, maana wakati ni wakati mgumu, wakati ni wakati ambao shetani yuko kazini masaa yote, anatafuta watu kuwameza, anatafuta watu kuwaharibu, anatafuta watu watengeneze maisha yao yawe magumu. Haleluya! Wangapi wanamkumbuka Shifra na Pua? Shifra na Pua. Wangapi wanawakumbuka Shifra na Pua, wale Mshia nyumba usiyojenga wewe. Ukimwambia Mungu atambadilisha mke wako, ukimwambia Mungu atambadilisha mume wako. Hakuna sababu ya kugombana, hakuna sababu ya kusema namuua mke wangu au namuua mume wangu. Yesu yupo. Ukiona Yesu atakufundisha jinsi ya kufanya, ukiona Yesu atakuonyesha jinsi ya kuishi. Furaha na amani vikutawale mahali ulipo. Haleluya! Kila mtu akamate nafasi yake. Mwanamke uwe na nafasi yako, mwanaume uwe na nafasi yako. Siku moja nilikuwa natembea njiani, lakini wakati natembea huku najiandaa, maana nilikuwa sina hata mia mfukoni. Natembea naangalia, ikifika kwa watu waliorundika nyanya na nanasi na mapapai, na napita mbali ili nisije nikayagusa nikaribisha. Nikafika sehemu moja nikakaa, ilikuwa ni sehemu karibu na chango bado, kulikuwepo mtu mmoja, wale Wasukuma wanaita nyuguyu, onyuguyu, kugumani nyuguyu. Nikafika pale nikakaa chini ya kile kivuli, nikaanza kupumua. Nakumbuka nilimpigia simu mzee mmoja wa kanisa, nikamwambia nimekaa kuliko maeneo ya chango hapa, nimekaa natulia, ninatafakari, hivi Mungu huyu ni Mungu wa namna gani? Watu wote hawa wanaishi kwa hewa ndogo, watu hao wanaishi kwa sehemu ndogo. Nikatafakari, nikaamka, nikatembea. Nilipofika karibu na sheli, kuna sheli imejengwa pale Kishiwi, kama unakwenda njia ya kwenda sawa, kuna sheli imejengwa pale. Nikapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, nikaokota shilingi 2,000. Haleluya! Sikutoka nyumbani nimepanga kuokota 2,000, nikaiokota. Unajua nilifanyaje wapendwa? Moja kwa moja nikaenda kwenye magenge ka ugali. Haleluya. Akaniambia nadaiwa 2,500 na mimi nina 2,000. Yule mama akasema, muwe mnauliza kabla mjala. Nikamwambia mama, uko sahihi. Mimi nilifikiri 2,000 hii nitakula kakuku na kaugali. Akaniuliza unakaa wapi? Nikamwambia mimi ni mchungaji kutoka Mandu. Akaniambia Bwana asifiwe mchungaji. Nasema amen. Wewe wa kanisa gani? Nikamwambia mimi ni wa kanisa la EAGT. Akasema ni mimi na mimi mchungaji, ni mzee wa kanisa la EAGT Mashari kwa mchungaji Sogora. Nikamwambia Mungu akubariki, rudisha 2,000 hiyo nauli. Kumbe Mungu alinituma mahali sahihi ili jina lake lisitukane. Unapokuwa uko nyumbani, jina la Bwana usilitukanishe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wangu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nikasimama nikasema kweli, Bwana nitetee. Bwana hawezi kumwacha mtu wake mwenye yake anaishi kwa imani, akisitasita Bwana hana furaha naye. Bwana atakuwa na furaha kama utakuwa na amani. Nikaondoka pale, akasema mchungaji, biashara siku hizi zinalenga lenga. Nikamwambia tuombe. Akasema Baba, katika jina la Yesu umbariki mama huyu. Kabla sijaondoka kwenye hoteli ya kwenye kikombe, nikamwambia leta 500 hapa. Haya maji sijui labda umeyachota visimani huko kwenye viruirui. Akasema kweli mtumishi. Yakaja 500 ya baridi kidogo. Nikayapiga, sijakaa nikasikia mtu anasema tupe sahani mbili hapa ugali na kuku. Akaingia mwenye kuna kichungi na yeye hivyo hivyo. Mpaka naondoka ugali umebaki finyango. Umoja nikasema ninaye Yesu nimehakikisha kamanda wangu nitashinda vita. Wewe unamchezea Yesu wewe. Yesu sio kucheza cheza ukamchukua kama kitu cha kawaida. Haleluya. Nikamshukuru Mungu kwamba ni mwema. Maisha unayoishi yatakusababisha umuone Mungu au mkose Mungu. Timotheo, umeyajua maisha yako yako wapi? Leo umejua baada ya kufa iko hukumu. Leo umejua ukweli kwamba mtu anayekufa hana Mungu mahali gani anakwenda.
Mbalimbali. Naomba kwa wenye shida mbalimbali, pita mbele. Una shida, sitaombea huko. Una shida mbalimbali zinazokusumbua, zinazokutesa, muda wote ni mzuri. Leo naenda vizuri, muda wote ni mzuri, saa 6:30. Wewe ambaye unajiona unahitaji maombi na maombezi, pita mbele, pita mbele wako. Ni siku ya kufunguliwa kwako, ni siku ya kuondolewa masanga yako, ni siku ambayo Mungu anataka akusaidie, anataka akuinue, anataka akubariki, anataka aondoe taabu na mateso katika jina la Yesu Kristo. Namuita Kristo. Ikiwezekana wewe shika madhabahu ya Bwana, ikiwezekana wewe omba ukiwa pamoja na Yesu Kristo akiwa ndani yako, wewe Mungu atakubadilisha, Mungu atakuokoa. Bwana wa Ibrahimu, Bwana wa Isaka, Bwana wa Yakobo. Watoto wadogo waambie wakae pembeni yao, nitawaambia kwa nafasi yao. Watoto wadogo mkae huko, watoto wadogo kaeni huko kwanza, tuombe kwa ajili ya watu wazima. Yesu, sogea mbele, sogeeni mbele. Yesu nakuita, Yesu nakuita, Yesu nakuita. Ni nani atasimama mbele zako? Ni nani atakujia wewe? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, aliyekufa msalabani kisha akafufuka. Naomba Yesu afufue na watu hawa. Naomba Yesu afufue katika magonjwa yao. Naomba Yesu afufue katika mateso yao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo mchafu, pepo mchafu anayekutesa katika maisha yako, pepo wa kuzimu, pepo aliyoko kichwani mwako, pepo aliyoko katikati ya macho yako na mgongo wako, pepo aliyoko katika tumbo lako, pepo anayekuzunguka, pepo anayekutesa, na kuapisha katika jina la Yesu. Toka, toka, mwache huyo mama, fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake, umfungue awe salama. Nguvu zote za mizimu, nguvu zote za mateso, nguvu zote za magonjwa yanayokutesa katika mwili huu, yanayokutesa katika maisha yako, yanayokutesa katika kazi yako, yanayokutesa, Yesu akukemee, Yesu akukemee. Ufunguliwe katika madhabahu hii, ufunguliwe katika madhabahu hii, ufunguliwe katika nguvu ya Bwana, ufunguliwe hata kama ni tumboni, hata kama ni kwenye